Tumekutana na kijana mwenzetu ambaye ametusimulia mambo mengi mengi ambayo yanasikitisha kwa binadamu, tukasema hiki kitu wacha tushare na wenzetu wa Fet Media. Kwa tukamtafuta kijana, kwa kama unavyoona leo tumemtembelea kazini hapa, ana mambo mengi mengi ya kuzungumza na nyie, kwa tungependa tumsikilize kwa makini zaidi. Eh bwana bro, vipi?
Sana ni aje sema.
Tungependa wasimulie kile ambacho kimekumba wana Fet Media.
Okay, basi bana, mimi nilikuwa na story yangu kuhusu upande wa mahusiano. Nimekutana na changamoto nyingi sana, na imani kama mtu anaweza akasikiza vizuri akapata faida na ikawa ikamsaidia na akawasaidia watu wengine. Kwa upande wangu kwanza naweza kusema kwamba bwana, sisi wanaume tamaa muda mwingine zinatuponza sana. Then kwa upande wangu tamaa iliniponza na ikafika stage nikajikuta mimi ni muongo. Mwanzo nikaonekana mimi ni mkweli. Sawa. Bwana, nikakutana na mtoto wa kike mmoja ambaye anaitwa Idaya. Huyu mwanamke yuko Mbeya. Sawa. Yule mwanamke bwana nikutana naye kwenye mazingira tu yani ya kutafuta tafuta hivi. Umeona? Yeye alikuwa anapiga mishe zake, mimi nilikuwa napiga mishe zangu. Kwa sasa tulipokutana basi nilitokea kumpenda yule mtoto wa kike. Ni kweli nilimdanganya mambo mengi sana. Sawa, yule mtoto wa kike nilimdanganya sana na isitoshe mtoto akanielewa sana. Ikafika stage mtoto wa kike akatoroka hadi kwao na kunikubalia mimi kwa sababu nilishamuongopea mambo mengi sana. Sawa, na unajua mtoto wa kike unatokea hatuwezi kujua anaishi mazingira gani kwao. Kwa sababu unafikia stage unapomdanganya anakubali kwamba kweli hapa maisha yangu yatakuwa mazuri baadaye nikishamsikiza huyu mwanaume. Then kumbe ajui kwamba baadaye kitakuja kutokea kitu gani, si ndivyo? Na ni kweli mwanamke mimi alinikubalia. Then basi akaja kwangu na mimi nilikuwa naishi ghetto ghetto, so unajua washikaji. Basi katokea daima akaja ghetto, tumeishi basi unajua mtu wa kike unaweza ukaishi nao, yani ukiishiwa tu nao unaanza kuwafanyia vituko vingi, mara unafanya hivi yani, then ndio hivyo yani kwamba kaonekana yule mtu wa kike nimemharibia maisha yake, akawa ametoroka kwao akaja kwangu mimi, na mimi kafika stage nikamtimua, si ndivyo? Nikamwambia bwana man, naomba tu achana na mimi, pita hivi, sawa? Sasa isitoshe yule demu alishatoroka kwao kwa ajili ya kunifuata mimi, si ndivyo? Kwamba akajua mimi nitakuja kumsaidia maisha yake ambayo yanaweza kawa rahisi kwa baadaye, si ndivyo? Then basi mimi nikafanya ule unyama, mtoto wa watu nikamtimua, na sikujua kwamba mtoto aliingilia wapi, si ndivyo? Then basi kakaa kama mwezi mmoja hivi, nikapigiwa simu na mshikaji wangu. Bwana, demu wako tumemwona sehemu fulani, ila tumemwona yupo katika mazingira magumu sana, na jinsi nilivyomuoji kaniambia, bwana, mimi nilikuwa naishi na rafiki yako kanitimua, na mimi nyumbani nishaharibu. Mimi nilipojaribu kutoka kule kwake kurudi nyumbani wamenitimua, kwa hiyo mimi maisha yangu yamekuwa kutangatanga. Then kwamba yule mwanamke alipofika stage alikuwa hana kazi yote, ilimbidi tena akafanye kazi, akatafute kazi ya baa ili apate hela ya kula, afu maisha yake yaendelee. Na ikatokea akampata rafiki yake akamsaidia, akamwambia tu tuishi ndani, ila kazi utatafuta mwenyewe ili kusaidia mwenyewe kula na mambo yako, si ndivyo? Kweli yule akamchukua akamweka ghetto, walikuwa anaishi. Na yule demu alikuwa na jinsi na kazi ya baa hiyo kuifanyaga, akaenda kufanya kazi ya baa. La, yani huwezi kujua yule binti alikuwa hajitambui, kumbe alikuwa na mtoto mchanga tumboni, si ndivyo? Na ile mimba ilikuwa ni ya kwangu mimi bila kujijua, sababu alikuwa ni mtoto mdogo, alikuwa hajui kwamba mimba inaingiaje, si ni nini, umeona? Then basi ikawa hivyo, imefika stage ameshishi zaidi ya miezi 4, yule mtoto anaanza kujitambua kwamba mbona kama anajihisi vibaya vibaya, yani kama anajihisi kama ni mjamzito, sio ni nini, umeona? Akamwomba ushauri rafiki yake, basi ndio hivyo, wakaenda hospitali, akajulikana na mimba, mimba ina miezi kama mitatu hivi. Then basi akamuuliza mimba ni unamjua mwenyewe? Akamwambia mimi namjua mwenyewe ambaye ni mtu fulani, si ndivyo? Basi akapiga simu, si ndivyo, kwangu mimi. Alipopiga simu akamwambia, bwana we, tumekutana na demu wako, ndio hivyo yani tumemsaidia kama washikaji, lakini demu wako ni mjamzito, na kutokana na mazingira ambayo umemwacha wewe, yani mazingira mabaya sana, si ndivyo? Kwa basi ndio hivyo yani tukaendelea endelea. Basi isitoshe yule demu baada ya kutokea hivyo ameishi na rafiki yake zaidi ya miezi 8. Ikaenda mwezi wa mwisho akajifungua. Alipojifungua yule mtoto mimi sipo hapo yani. Mimi nilikuwa tu napigiwa tu simu na washikaji na rafiki zake. Da, yani mimi kiukweli nilivyokuwa nakaa nilikuwa naumia sana. Kwa sababu vitu ambavyo nilivyomfanyia yule binti nilikuwa naona nikirudi kwake naye najisikia vibaya, yani nilikuwa naumia sana. Basi mimi nilichokifanya nikaenda kumtafuta rafiki yake ambaye anaishi naye. Nikaongea naye, nikamwambia bwana, mimi naomba nitie daya, niongee naye, nimuombe samahani. Ah, huwezi amini yule binti bwana, kiukweli alishindwa kunielewa kwa haraka. Yaani Kila nilipozidi kumuelekeza yani alikuwa analia, nini alikuwa anipi jibu lolote. Si ndivyo eh? Basi mimi nilikuwa siku ninapozidi kwenda yani mtoto ashazaliwa. Na yule maisha anayoishi ni magumu sana na kwao alishatimuliwa. Basi mimi kilicho kinaniuma mimi kwa sababu nikijua yule mtoto ni wa kwangu mimi. Nilichokuwa nikitaka kwamba anisamee na mimi nimsamee, tuishi pamoja na mwanetu, maisha yaendelee, si ndivyo eh? Najua sisi ni binadamu, si ndivyo? Ah bana we, yule binti alishindwa unielewa, ilichukua muda sana. Mpaka mtu amefika zaidi ya miezi 8. Yaani miezi 8 mtoto. Umeona alipozaliwa mtoto, yani alipokuwa yule mtoto ndo baadaye ndo akamtuma rafiki yake, si ndivyo eh? Akamwambia bwana yeye kakuelewa, basi kaomba mkae chini muongee, lakini anachoomba ukamwombee samani kwa wazazi wake. Mimi nikamwambia hiyo itakuwa ngumu kwa sababu mimi wazazi wake mimi wanijui. Sawa, mimi nilikuwa kama tumeibana tu kama washikaji kama ndo hivi. Ila nachokuomba mimi nitajitahidi nikupe huduma zote unazozitaka. Hiyo kitu unachotaka itafika stage mimi nitakupeleka kwenu, lakini kwa sasa utakuwa unaishi wapi? Nyumbani. Nitakusaidia kila kitu. Basi mtoto mimi alinielewa, basi tukaishi ndio hivyo yani. Namshukuru Mungu sana. Mtoto alikuwa mpaka leo mtoto yuko vizuri sana. Si ndivyo eh? Yaani kwa kumalizia naweza tu nikwambia tu vijana wenzangu. Unajua bora mtu uwe mkweli, ukishakuwa mkweli unakuwa na amani sana katika maisha. Kwa sababu iko siku unaweza ukaumbuka tu yani kitu kidogo tu, sababu kuna wengi sana kwa sisi wanaume, asilimia nyingi sana sisi ni waongo sana. Kwa mfano nakwambiaje, unaweza kukutana na wanawake watatu hadi wawili. Utakuta mwanamke umempa jina hili, mwanaume umempa jina, yani mwanaume umempa jina lingine, huyu umempa jina lingine. Kwa hiyo tuna kawaida kubadilisha majina kwa kila mwanamke yani. Na utakuta mimi nimetoka sehemu fulani, kumbe sehemu ambaye hajatoka. Yaani asilimia hiyo ndio wengi tumejaa hivyo, sio wanaume ni waongo sana kwa hiyo kitu. Kwa hiyo mimi ninachowaambia tu ndugu zangu na wanaume wangu, wanaume wangu tena sorry. Wanaume wenzangu yani, tujifunze basi yani kuwa kweli katika maisha. Na ukiwa mkweli utaishi na kila mtu, utapendwa na kila mtu. Sawa? Kwa kumalizia basi naomba yani hii story ambayo naiongelea ni ukweli, so simulizi yani. Yani imenitokea. Sawa? Yani mpaka kesho sitamani kwamba ije kunitokea hii kitu. Naomba tu yani niishi vizuri na familia yangu. Na sasa hivi namshukuru Mungu mambo yako vizuri kwa sababu nishajirudi, nishajitambua kwamba nilikuwa ni muongo na naongopea watu wa kike, lakini sasa hizi then yani sitakuja kurudia hicho kitu. Maana nimeumia sana, niliteseka sana. Sasa hizi namshukuru Mungu mambo yangu yako vizuri sana. Yes.
Nikushukuru tu kwa wewe mfuatiliaji wetu wa Fet Media kwa sababu umekuwa ukifuatilia sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tamati, na nikumbushe kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii pendwa Fet Media kusubscribe, na kwa wewe ambaye ungependa kukutana na sisi kuna namba hapo ipo kwenye screen, usisite utupigie ili upate kuwasiliana na sisi, tutafika popote pale ulipo. Tunasema asante.